Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, miezi kadhaa nyuma hapa, miongoni mwa ngoma kubwa ambayo ilikuwa ikisumbua kila kona, especially hapa nchini Tanzania, East Africa na nje ya mipaka ya Afrika, ilikuwa ni ngoma ya Diamond Platnumz COMASAVA. Hii ni ngoma kubwa ambayo by the way imempa mafanikio makubwa sana msanii Diamond Platnumz, lakini pia kumfungulia njia msanii Diamond Platnumz kwenda viral zaidi kuliko vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa kipushi ngoma zake. Kuzungumzia COMASAVA ni ngoma ambayo imewafikia mastaa wakubwa duniani. Na siku za hivi karibuni, wiki kadhaa nyuma hapa, uliona msanii Chris Brown all the way kutokea huko nchini Marekani akijoin kwenye challenge ya wimbo wa COMASAVA kwake Diamond Platnumz akiwa amewashirikisha wakali kutokea kule nchini South Africa. Na ile challenge mtu mzima Chris Brown alipost kupitia akaunti yake ya TikTok ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 8.6, kitu ambacho mastaa kibao kwenye game walimpongeza msanii Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameipiga kwenye muziki wake. Lakini pia hasimu mkubwa wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia msanii Alikiba King himself, president wa Crown Media, aliungana na mastaa wengine ambao walimpongeza msanii Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameipiga kwenye karia yake ya muziki, lakini pia kwa kufanya kitu kizuri ambacho kimewavutia wasanii wakubwa duniani mpaka kuamua kujoin kwenye challenge ya wimbo wake. Chris Brown ni miongoni mwa mastaa wakubwa ambao walijoin katika wimbo huo kama nilivyokusanua. Ukiachana na Chris Brown, wapo mastaa wengi ambao video zao zilikuwa zikionekana wakiwa club, lakini pia ngoma hiyo ikichezwa walikuwa wakibang nayo. Hii inakuonesha zio ambavyo COMASAVA imechana anga, imepasua anga na kwenda mbali zaidi, lakini pia kumpa mafanikio makubwa msanii Diamond Platnumz. This time na kusanua current, ukiambia utaje ngoma kubwa ambayo this time inafanya poa kinoma noma sasa kibongo bongo, lakini pia siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa kubwa. Hapa naizungumzia Fallen Angel ya kwake Alikiba akiwa amemshirikisha msanii Billnass. Tuelewane kidogo hapa. Hapa nazungumzia current, nazungumzia kwa sasa hivi, miongoni mwa ngoma kubwa ambayo this time inafanya makubwa na inazidi kuwa kubwa siku mpaka siku ni hii Fallen Angel ya kwake Alikiba akiwa amemshirikisha msanii Billnass. Hii ni ngoma namba 1 kwa sasa hapa nchini Tanzania. Huo ndo ukweli. COMASAVA ilisumbua sana na this time imekuwa ni kama nomo, kwa sababu ni ngoma ambayo ilipoachiwa tu ilikuwa kubwa sana na this time inazidi kufanya poa nje ya mipaka ya nchini Tanzania. So siku zinavyozidi kwenda, COMASAVA inazidi kuchana anga kwenda duniani zaidi. Lakini kibongobongo kwa sasa kama nilivyokuambia, ngoma namba 1 ambayo this time inafanya vizuri sana na inasumbua kila kona ni hii Fallen Angel ya kwake Alikiba akiwa amemshirikisha msanii Billnass. Sio ngoma ambayo ina namba kubwa sana kwenye digital platform mbalimbali kama ilivyo COMASAVA kwake Diamond Platnumz. Ukizilinganisha kwa namba, COMASAVA ni ngoma ambayo imeachiwa miezi kadhaa nyuma hapa, si sawa na hii Fallen Angel ambayo ni ngoma mpya ambayo imeachiwa siku za hivi karibuni. Lakini pia namba za COMASAVA ni namba kubwa sana, hasa pale Spotify na kwenye digital platform zinginezo. Ni ngoma ambayo inazidi kutengeneza namba kubwa siku mpaka siku, na kama nilivyokuambia ni ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa msanii Diamond Platnumz. Lakini Fallen Angel baada ya kuanza kufanyiwa promotion na wanadada densa maarufu, lakini pia ni densa namba 1 kwa sasa hapa nchini Tanzania, hapa namzungumzia Angel Nyigu, baada ya kuifanyia challenge na kuanza kuipromote ngoma hii inazidi kuwa kubwa siku mpaka siku, na hichi ni kitu ambacho binafsi nimetokea kukikubali ama kukipenda kwa msanii Alikiba this time ameamua kubadilika sasa na kuamua kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na ndio maana nakwambia current hii ni ngoma namba 1 kwa sasa, kwa sababu ni ngoma ambayo this time inafanya vizuri kila kona na inafanyiwa promotion ya kutosha, kwa sababu ukienda pale Crown Media walianzisha challenge ya hii ngoma kwa wasanii ambao wanaweza kuitendea haki, na msanii ambaye atafanikiwa kuwa mshindi basi Alikiba atampa collaboration, na hiyo collabo baada ya kufanya ngoma hiyo itapandishwa official kwenye YouTube channel yake ya Alikiba ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 1.8. Hii ni kitu ambacho kimeifanya hii ngoma izidi kuwa kubwa, kwa sababu this time wenye kucheza wanaifanyia challenge ya kucheza, lakini pia kuna wale ambao wanaingia studio na kutia verse na kumtumia msanii Alikiba ili waweze kupata nafasi ya kufanya naye collabo. Hii ndio imezidi kuipeleka hii ngoma izidi kuwa kubwa masikioni mwa watu, na ndio maana nakwambia currently hii ni ngoma namba 1 kwa sasa kwenye game ya muziki huu wa Bongo Flava according to data za this time. Lakini tukizungumzia COMASAVA, ni ngoma ambayo tayari ni kubwa, imeshaenda viral kinoma noma mpaka kuwafikia mastaa wakubwa duniani. Hichi ni kitu ambacho kilimvutia msanii Alikiba mpaka kutamani na yeye ikiwezekana siku moja aachie kazi ambayo itawavutia mastaa wakubwa duniani na kuvutika na kuimba maybe ama kujoin kwenye challenge kama ilivyotokea kwa msanii Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho kwa upande wa Alikiba anakitamani kitokee katika muziki wake, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafuatilia muziki wa Bongo Flava, unaweza ukaniambia kwa sasa hivi tunazungumzia this time, ngoma ipi ni ngoma kubwa huko kitani kwako kati ya hii COMASAVA kwake Diamond Platnumz, lakini pia hii Fallen Angel ya kwake Alikiba akiwa na Billnass? Naamini wewe ambaye uko street unapita vitaani, lakini pia huenda unaenda club, unaweza uka drop comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section ukaniambia au kwa maoni yako, ipi ni ngoma namba 1 for this time kwenye game ya muziki huu wa Bongo Flava kati ya Fallen Angel na COMASAVA? Wangu baada ya kufanya utafiti hapa na pale, nimegundua Fallen Angel this time ni ngoma namba 1 kwa sababu ni ngoma ambayo this time inasikika sana kitaani. Lakini tusicompare na hii COMASAVA. COMASAVA ni ngoma kubwa ambayo tayari imeshakuwa na mafanikio ambayo yameonekana public, mpaka kuwavutia mastaa wakubwa duniani sio kitu kidogo. Mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.